Brother, habari yako?
Fresh vipi hali?
Kama kawaida.
Kama unavyotuona kakangu, tumetamba, tupo hapa Chamazi Complex kuja kumsupport Young Africa Sport Club, bingwa mara 29, so far so good, tunaenda kuchukua mara 30 mfululizo. Hii ndio Young Africa Sport Club ya engineer, hii ndio Young Africa Sport Club ya Super GSM, mwamba tajiri, mwekezaji wa kweli, sio wa maneno maneno. Sisi kaka tumepunguza maneno, tumeongeza vitendo. Wao wamepunguza vitendo, wameongeza propaganda.
Wakina nani?
Nasema hivi, amlipiti again, kwa sababu leo Mpenja TV tunazungumza mambo makubwa. Hii ni media kubwa, lazima tuzungumze mambo makubwa. Yaani leo kuzungumza mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tabora ni sawa sawa na kupoteza nini? Kupoteza muda. Leo tunazungumza kuisaidia Simba Sport kutoka korongoni kuileta kwenye level zake. Tunasaidia, tunataka kuzungumza namna kuisaidia Simba. Nasema nataka niwaambie kitu kimoja kakangu, hapa tulipofikia ni lazima tukiri. Na mimi nasema hivi, msimu huu goli bora na striker bora, goli bora ni la Kennedy Juma, beki wa Simba, na goli hilo amelifunga dhidi ya Namungo. Yaani lile goli lisipotolewa kuwa goli bora la msimu huu, bodi ya ligi na waandaa tuzo wote nitaenda kuwataki, kwa sababu lile ni goli kwa mara ya mwisho. Striker niliyemwona aliyefunga lile goli ni Ronaldo Delima mwaka 2002 kwenye kombe la dunia, mpaka leo ndo amekuja kufunga Kennedy Juma. Kwa hiyo nataka niwaambie Simba Sport mmechagua namba 9, na mimi nasema hivi, timu zingine Ihefu, Lipuli, Sambade, Geita, wakina zote zilizobakia hizo, hakuna haja ya kwenda na namba 9 kwenye uwanjani. Namba 9 zenu ni beki za Simba. Yaani zile beki ndio zitafanyaje? Zitawapa magoli. Kwa hiyo namba 9 msiende nazo. Kwa mfano kama Sambade, kama Namungo, hakuna haja kwenda na Meddie Kagere. Nendeni na beki za Simba, zile zitawasaidia kufunga magoli. Na mpaka sasa hizi nasema hivi, Kennedy Juma anaenda kuwa top score wa ligi kuu Tanzania bara kwa kuwafunga wapinzani wake. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja kakangu, tuache unafiki, tuache propaganda, tuzungumze reality. Hii ni media kubwa. Nataka niwaambie ndugu zangu, Simba Sport Club, hakikisheni mnaenda kusajili hawa makocha ambao wameoa. Hawa makocha ambao wameoa msimu ujao guys, tafuteni kocha ambaye yuko single. Hawa makocha waliooa, kwa sababu Robertinho naye mmesema sio ameenda kuangalia familia yake, ameingia mitini. Huyu Benchika anasema mke wake anaumwa, ameingia mitini, na kocha msaidizi na physio, benchi zima wameondoka nalo, anasema mke wake anaumwa. Kwa hiyo nataka niwashauri kitu kimoja, kwenye msimu ujao tafuteni kocha ambaye hajaoa. Huyu Mgunda kama tabaki na Matola huyu, yani tutawaburuza, yani tutachukua ubingwa mpaka 2030, kwa sababu mpaka saa hizi kaka tumeshachukua mara tatu. Na mimi nasema hivi, kwenye ligi kuu Tanzania bara ni asilimia 99.9. Yani hiyo asilimia 1 tunasubiri bodi ya ligi aende kutukabidhi kwamba hili hapa, lakini asilimia 99 na nguvu zote sisi saa hizi tumeelekeza FA. Na mimi nasema hili hivi, leo Tabora United mnaenda kubusu mzinga wa nyuki Manundu buku. Narudia tena, mrepeat again, mimi ndio title wa ligi kuu Tanzania bara, mbabe Kefa Chengula from Market Africa. Nasema hivi, safari hii Tabora United mmeshamfukuza Goran Kopunovic, kocha bora Afrika Mashariki na Kati, Afrika duniani nzima, yule ni kocha bora. Simba Sport alimwacha kwa sababu ya nini? Ya uchumi, alitaka pesa nyingi. Ameenda Singida Tabora, wameshindwa kwa sababu ya pesa nyingi. Yule ni kocha, na mimi yule kocha nilikuwa naomba Mungu aondoke, kwa sababu nilijua kabisa kwamba huyu kocha endapo nikikutana naye kwenye raundi ya pili hii kwenye ligi kuu ningekufa. Yaani hiyo lazima ningekufa. Hata kwenye FA kama angebaki Goran Kopunovic yule kocha wa Tabora angebaki, hata leo ningekuwa napigika hapa. Lakini huyu Masudi Juma Kolo aliyekuwa kocha wa Makolo, yani leo hasira zote, yani yule tutamuona kama ni Kolo kama Makolo wengine. Yani leo kisago ambacho anaenda kula leo nani Masudi Juma ataenda kuwasimulia mpaka ndugu zake. Na mimi nasema hivi, leo ni mchaka mchaka chinja Yanga ya kimataifa, Yanga ya Super GSM. Hapa tunaenda kuonyesha reality, tunaenda kuonyesha kati ya yani utofauti kati ya mbingu na ardhi. Umeshanielewa? Tunaenda kuonyesha kati ya maji na mafuta utofauti wake. Yanga hii ya GSM kaka, sisi tumewekeza kwenye ground, sisi hatujawekeza kwenye propaganda. Yani propaganda peleka kwa kina Ahmed Ally. Hapo unachukua fact, na mimi ndo mzee wa fact, aka mzee wa Google. Na mimi yani kwa Yanga hapa tulipofikia haita Na mimi nasema hivi, kwa Yanga tulipofikia hapa haitakiwi kuzungumza maneno mengi sana.
Tupe fact kwanza.
Mimi nasema hivi, waandishi wa habari, nyinyi ndio mtuulize maswali, kwa sababu ukisema nizungumzie Yanga na izungumzie Yanga katika lipi? Nani asiyejua kwamba Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu? Nani ambaye hajui kwamba Yanga ni bingwa wa FA msimu huu?
Ligi haijaisha.
Nani ambaye hajui? Kwa nikisema nizungumze kwenye Mpenja TV kuhusu habari za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na FA ni sawa sana kupoteza muda. Kwa hiyo maana nitasema hivi, leo tujikite labda kuwasaidia wenzetu, kwa sababu ukisema Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara. Na mimi nasema hivi kakaangu, narudia tena.
Ligi haijaisha kaka.
Na mimi nasema hivi, ambaye anasema ligi haijaisha aje hapa anifuate, au aje tukipiga hapa. Nasema hivi, ambaye anakataa kwamba ligi bado haijaisha alete timu yake hapa Chamazi au pale Lupaso. Umeshanielewa? Ambaye anakataa kwamba ligi haijaisha alete timu yake Chamazi ama Lupaso, tuje tukipige. Mimi mbabe wale achagua uwanja, hata Bunju, hata popote pale, hata Tegeta, yani hata kile cha Temeke cha Mwembe Yanga, popote pale atakayotaka, popote.
Achague uwanja. Nyembo tayari.
Nasema hivi, Kwamba msimu huu hajaisha, alete timu yake. Na mimi nasema hivi kaka, ni mchaka mchaka chinja, Yanga ni bingwa mara 30. Ama mnataka tunasubiri bodi ya ligi itukabidhi kombe letu, na hilo kombe mlilete. Mwe mnataka bodi ya ligi ama hamtaki mlilete. Yanga ni bingwa mara 30 mfululizo, hatuna mpinzani, hakuna mtu wa kutufunga. Tutafungwa na mahakama peke yake. Mahakama tu ndio yenye uwezo wa kumfunga Yanga na kumpokonya kombe la Yanga ligi kuu Tanzania bara msimu huu, FA na ligi kuu. Na kwenye haya mabondo ndio maana tumeitoa. Ukiona umechukua kombe msimu huu kwa hapa Tanzania, ujue kabisa Yanga hajashiriki, amlipiti ageni. Ukiona umechukua kombe lolote hapa Tanzania, wanasema ngao ya jamii. Ngao ya jamii ile kaka, ile ni bonanza.
Kwa jamii mlishiriki.
Umesha nisikilize, tulishiriki, ni protocol, ni protocol.
Na nyinyi mlishiriki kwenye bonanza
Kwa sababu gani? Kombe gani? Nataka nikwambie hivi kwamba ile ni bonanza. Kombe gani mnaanzia nusu finali? Kombe gani mtu anasema mimi sitaki kushiriki na haadhibiwi? Kombe gani hilo? Kwa hilo ni bonanza kama mabonanza mengine. Haya, ukiangalia kule nani, kule wapi, kule Tanga. Sisi msimu uliopita kaka, nataka nikwambie fact kwa sababu mimi ndio mzee wa fact na hii ni Google. Unataka maswali uliza, mimi nakufungulia hata mafaili ya mwaka 1960 na kitu. Mimi hapa kila kitu tutapata. Nataka nikwambie kitu kimoja. Msimu uliopita sisi tumechukua makombe matatu, si ndivyo? Tukasema treble, si ndivyo? Unakumbuka? Waandishi wa habari, wachambuzi na wana Simba na nyinyi waandishi mkasema hivi, hiyo sio treble, hiyo ngao ya jamii, haipo kwenye nini? Sio kombe, ni bonanza. Tukasema anyway, tukalitoa. Safari hii wamechukua wao madunduka, mnasema kombe mnatamba nalo mjini, si ndivyo? Simba ambayo tulikuwa tumechukua makombe ya ligi kuu Tanzania back to back mara 4 na sio mara 4. Nataka niwaambie kitu kimoja, mimi ndo mzee wa fact hapa kaka, utakimbia beti lazima iseme roho ndo muondoke. Nasema hivi, Yanga amechukua kombe la ligi kuu Tanzania bara mara 5. Umeshanielewa? Simba mnatamba mara 4, umeshanielewa? Sisi tumechukua mara 5 na Yanga ndo klabu pekee iliyochukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara back to back. Yanga amechukua ubingwa wa back to back mara hizo mara mbili, mwaka 1976 na mwaka 1976 mpaka 80.
mara mbili. Na zote ulikuwepo hizo.
Mimi ndo mzee wa fact. Yaani hapo unavyozidi kuniuliza maswali unazidi kunipa ukichaa. Nitakufungulia na mafaili ya mwaka 1920. Mwaka 1976 mpaka 80 Yanga amechukua, Simba amechukua ubingwa, si ndivyo? Mara 5 mfululizo. Amekuja kuchukua tena 2017 mpaka 21. Uongo kweli? Yanga amechukua ubingwa back to back mara hizo mara 4. Tukichukua safari hii mara 3 inakuwa mara ngapi? Mara 5 na kufungulia rekodi. Mwaka 1968 mpaka 72 Yanga amechukua mara ngapi? Mara 5, ndio mara ya kwanza. Yaani mtu wa kwanza kuchukua ubingwa ni Sunderland ambaye ni Simba. Alichukua mara hizo mara mbili mara ya kwanza. Akaja akachukua Cosmo. Akaja akachukua Yanga mara 5 ngapi mfululizo mwaka 68 mpaka 72. Tumekuja tena kuchukua mwaka 91 mpaka 93 mara ngapi? Matatu. Tumekuja tena kuchukua mwaka 96 mpaka 98 mara ngapi hayo? Matatu. Tumekuja tena kuchukua mwaka 2014 mpaka 17 mara ngapi hayo? Matatu. Tunakuja tena kuchukua sasa, tunakuja tena. Tumechukua tena safari hii kwa sababu mpaka sasa tuna makombe mangapi? Matatu. Umeshanielewa? Tuna makombe matatu. Kwa hiyo Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 30.
Bwana,
Ambaye anataka aje, asiyetaka akae nyumbani kwake. Na mimi nasema nisikilize, mimi ndo nasema mimi ndo bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nasema hivi, wana Yanga wowote aliyekaa nyumbani ubingwa utamfikia popote alipo. Atakaye kuja hapa Chamazi ubingwa utampatia hapa. Yaani aliyeko sehemu yoyote, aliyeko Ulaya kombe litamfuatia pale pale Ulaya.
Mimi nikushukuru sana.